Nchi kwema?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Benjamini.
Benjamin, huyu anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Jeila.
Anaweza kuongea Jeila? Jeila mambo? Jeila? Mzima? Anaogopa Jeila, kagoma kuongea jamani. Sawa, ataongea baba kwa niaba yake. Sawa. Mwananchi niambie kwanza, umependeza.
Kwa kweli of course sisi kupendeza ni jadi yetu kama Young Africans, kwa sababu tuna mbunifu wa mavazi ambaye kwa kweli ni Afrika nzima anatisha na hamna mtu wa kumfikia sheria ngoi. Na kitu kikitoka kitu kizuri, angalia kitu cha kimataifa kimetoka kitu kizuri ambacho unaweza kuvaa sehemu yoyote, na hii ndio sifa ya Young Africans.
Umenunua uzi nao?
Uzi upo, uzi upo, tusubiri mechi za kimataifa nitavaa uzi wa kimataifa kwa sababu ule uzi ni uzi kwa ajili ya mechi za kimataifa, ila huu ni kwa ajili ya mechi za hapa nchini za ligi kuu, kwa sababu bado naendelea kumtangaza mdhamini wangu Modi Sports Pesa, lakini mechi za kimataifa ndo tavaa kwa ajili ya kumtangaza mdhamini wa mechi za kimataifa.
Unauvaa lini? Haya. Sawa, niambie kuhusiana na mtanange huu wa kirafiki. Umekuja kumwangalia mtani Simba, alikuwa anacheza na Al Hilal hapa.
Ndiyo, ni kweli nimeangalia mpira ulikuwa mzuri, wamecheza vizuri, japokuwa kipindi cha kwanza kidogo Al Hilal walijitahidi kucheza mpira, wameposesi mpira wakapata na goli, lakini kufanyika kwa mabadiliko chini ya mwalimu wa Simba kulibadilisha kabisa sura ya mchezo na Simba ile ambayo tunaifahamu ikarudi kwenye hali yake, na so far wakapata goli ambalo limeenda kuamua mchezo na kuwa sare. Ndio.
Lakini wameupiga mwingi pia.
Wamecheza mpira vizuri, kwa sababu ukiangalia watu kama Sako wamebadilisha kabisa sura ya mchezo, ameingia Chama kabadilisha sura ya mchezo, na pia uwepo wa Mohamed Hussein kwa kweli umebadilisha sana mchezo. Lakini yote kwa yote, mimi nasema man of the match ni kocha wa Simba pamoja na Beno Kakolanya. Kwa kweli Beno Kakolanya leo kajitahidi, kafanya kazi nzuri, kacheza kweli mpira na kafanya saves za maana ambazo kama isingekuwa yeye tungezungumza mengine kwa mtani.
Na kwa nini pia kocha?
Kocha kwa sababu alivyoangalia mchezo akaamua kubadilisha mchezo kwa kuingiza wachezaji ambao walikwenda kucheza mfumo wa direct, sio mfumo ambao timu ilikuwa inacheza wa kujilinda, kwa sababu kipindi cha kwanza Simba ilikuwa inajilinda kulingana na idadi, kulingana na aina ya wachezaji ambao walikuwa wanawachezesha, lakini kuingia kwa watu ambao ni wako direct kama akina Sako, kuingia kwa watu ambao wako direct kama akina Kapombe, akina Mohamed Hussein, walienda kubadilisha kabisa muonekano wa mchezo na ndivyo tukaenda kuona ambao tumeyaona. Na kama ingekuwa ni umahiri wa kijana ambaye aliingia kipindi cha pili, basi Simba angeongoza.
Kijana gani?
Jina lake limenipotea, lakini kijana aliyesajiliwa kutoka Zanzibar, sijui anaitwa somebody Musa.
Mohamed Musa.
Yes, Musa, Mohamed Musa. Kama angekuwa makini pale, Simba angeongoza kwa sababu alifanya vizuri, alitengewa setup nzuri, lakini akashindwa kumalizia. Na hisi ni bado na ugeni, na ndio mechi yake ya kwanza kucheza, kuonana mashabiki na wanasimba, ndio labda imemsababisha, lakini tumpe muda.
Kwa mtani unamuonaje sasa katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika? Atasafiri kuelekea Guinea kwenda kucheza na Horoya.
Na muda kidogo sijafuatilia Horoya, lakini kwa muonekano tu bado Horoya sio mpinzani zaidi wa Simba wa kusema kwamba kweli Simba hapa atakuja kuwa na mechi ngumu. Kwa hiyo sawa ni wako nyumbani, lakini Simba akijitahidi anaweza kupata tasare. Japokuwa sijaona Horoya kwa sasa, lakini kwa miaka hivi karibuni kidogo Horoya wamekuwa ni watu wa kusuasua sana kwenye kupata matokeo, hasa kwenye michuano ya CAF Champions League au iwe CAF Confederation League. Ndio maana simuoni sana kama Horoya atakuwa mpinzani, japo tuheshimu mpira. Yanaweza tukamuona kwamba Horoya akawa ni timu ambayo kidogo inachukua kama underdog, lakini mwisho wa siku inakuja kujifanya mengine kama tunaona kwa Jwaneng Galaxy.
Nyinyi wananchi mtakwenda kukutana na Monastiri Tunisia huko.
Kwanza sisi hatuna hofu, japo tunajua mpira ni mchezo wa wazi, lakini naamini kikosi changu cha Young Africans kitaenda kufanya vizuri vizuri zaidi mwaka huu. Na sisi Tunisia ni nyumbani.
Kwa nini nyumbani?
Nyumbani kwa sababu kocha wetu El Nabi ni nyumbani kwao. Kwa hiyo anawajua nje ndani. Kwa hilo halitupi shida. Pia aina ya kikosi chetu ambacho tunacho, tuna uwezo wa kupata matokeo kote kule. Ikumbukwe hata kule kufuzu kuingia kwenye hatua makundi ya kombe la shirikisho, tulienda kupata ushindi huko huko Tunisia.
Kwenye timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Tunisia. Sasa na huyu ambaye tunaenda kukutana naye lazima na yeye tutaenda kufanya kitu kizuri, na waahidi wananchi turudi na ushindi.
Usilie. Mbembeleze mtoto. Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Mwananchi huyu amezungumza kimpira sana, umeweza kumsikiliza hapa. Amekuja kutizama mtani akiwa anacheza, lakini pia akazungumza matumaini yao yeye wananchi, ikiwa yeye ni shabiki wa Yanga Sports Club kuelekea kule katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.